Asante DJ, asante. Eh bwana, Mapunda una wapambe. Ngoja ngoja, mpe tena, mpe tena. Maana alikuwa ametikisa katumbo hivi. Wacha we. Twende. Hapo. Niambie. Huyo. Asante. Mama Mapunda umemwona? Upo. Kajalonga. Asante.
Chezea kwila huyo. Twende, twende, twende. Ndio, kamata. Shughuli. Mzee Kwila, mama amesema jamani, huyu ndio mume wangu. Naomba mchumu kidogo tosha la upendo. Mwah, asante sana Mzee Kwila. Msindikize Mzee Kwila arudi mdogo mdogo. Asante sana studio wangu. Wow, sasa na mimi na mchumu tena. Twende namsindikiza Mzee Kwila mpaka pale pale namshika. Kuchaka. Vigelegele jamani, twende vigelegele namna hii. Wow. Twende namna hii. Mwangalie. Asante sana, ni mume wake kipenzi ambaye Mungu. Twende mama bonge dada. Chezea wewe.
I say, hii imeenda.
Wow. Studio unashika namna hiyo. Asante. Asante studio. Tunaomba meza kuu kwa heshima kubwa na taazima, tutalipia keki 20,000 tu. Basi mlisho keki nyote. Karibuni sana viongozi wangu na Mungu awabariki. 20 tu. Asante kaka yangu, babangu. Mungu akubariki. Vigelegele kwa baba yetu. Wow. Wow. Je, MC wa nguvu, mwandishi wa kweli, kaka Juma. Wow. Safi kakangu. Safi kabisa. Mama. Wow. Nitakosea pia nisipomwacha kaka Dennis pia toa neno pia kwa mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Mengi sana ya kuzungumza, lakini napenda kusema kwamba ninamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mama. Wote tunajua umuhimu wa mama katika jamii, umuhimu wa mama katika maisha, umuhimu wa mama katika familia. Mama anavumilia vitu vingi sana kwa ajili ya watoto wake. Na leo hii nasema kwamba mama asante, kwa sababu nilikuwa sina nafasi sana kwenye majukumu yangu ya kazi, lakini nilikubali kusafiri usiku ili niweze kuhudhuria pamoja na nyinyi kwa zawadi ya mama. Kwa hiyo Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Nasema mama, Mungu azidi kukubariki sana, Mungu azidi kukuongoza katika jitihada zako, katika utafutaji wako, na uzidi kutuombea nao na wanao tunakuombea. Hakika shetani hana nafasi kabisa, shetani ameshindwa. Tuko salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tutadumu na tutaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yes.
Nasema kwamba mama, asante kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa wote mliohudhuria hapa. Mungu azidi kuwabariki sana wote mlikotoka, kitu chochote mlichotoa Mungu akakiongeze zaidi na zaidi. Mungu azidi kuwabariki mama, asante, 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 asante sana.
Halo, msimuone kaka yangu anaongea sana. Huyu manake anataka awe padre. Kwa hiyo ana elementi zile za upadre bado. Kwa hiyo nakushukuru sana blaza wangu, nakushukuru sana mama, kwa pamoja familia ya Mr. Kwirinus Mapunda tunawashukuru sana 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 sana. Tunakupenda sana mama yetu. Mungu akupe maisha marefu mama yangu.
Makofi mengi na vigelegele kwa kaka studio. Unashika na mimi. Ujue mtoto wa mtu mmoja lakini wa wote. Huyu kaka leo ni mfanyakazi wa serikali lakini anatutunza na sisi wote. Makofi mengi na vigelegele kwao. Studio wanarudisha namna hiyo. Twende tunarudisha. Okay, ambatana kaka Boni wa ukweli, kaka safi. Asante. Tunarudisha. Chapa namna hiyo. Asante sana. Alikuwa kaka Vyana, kaka Dennis huko. Wapi wakamwana?
Bwana mkubwa.
Kula. Mama amesema jamani, huyu ndio mume wangu, naomba mchumu kidogo tosha la upendo. Mwah, asante sana mzee Kula. Msindikize mzee Kula rudi mdogo mdogo. Asante sana studio wangu. Wow, sasa na mimi na mchumu tena. Tena namsindikiza mzee Kula mpaka pale pale namshika mtu chako. Vigelegele jamani, twende vigelegele namna hii. Wow. Twende namna hii. Namna hiyo. Asante sana, ni mume wake kipenzi ambaye Mungu. Twende mama bonge dada. Chezea wewe.
I say hii imeenda.
Wow. Studio unashika namna hiyo. Asante. Asante studio. Tunaomba meza kuu kwa heshima kubwa na taazima, tutalipia keki 20,000 tu. Basi mlisho keki nyote. Karibuni sana viongozi wangu na Mungu awabariki. 20 tu. Asante kaka yangu, babangu. Mungu akubariki. Vigelegele kwa baba yetu. Wow. Wow. Ah. Je, MC wa nguvu, mwandishi wa kweli, kaka Juma. Wow. Safi kakangu. Safi kabisa. Namna hiyo. Wow. Nitakosea pia nisipomwacha kaka Dennis pia toa neno pia kwa mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Mengi sana ya kuzungumza, lakini napenda kusema kwamba ninamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mama. Wote tunajua umuhimu wa mama katika jamii, umuhimu wa mama katika maisha, umuhimu wa mama katika familia. Mama anavumilia vitu vingi sana kwa ajili ya watoto wake. Na leo hii nasema kwamba mama asante, kwa sababu nilikuwa sina nafasi sana kwenye majukumu yangu ya kazi, lakini nilikubali kusafiri usiku ili niweze kuhudhuria pamoja na nyinyi kwa zawadi ya mama. Kwa hiyo Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Nasema mama, Mungu azidi kukubariki sana, Mungu azidi kukuongoza katika jitihada zako, katika utafutaji wako, na uzidi kutuombea nao na wanao tunakuombea. Hakika shetani hana nafasi kabisa, shetani ameshindwa. Tuko salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tutadumu na tutaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yes. Nasema kwamba mama asante kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa wote mliohudhuria hapa. Mungu azidi kuwabariki sana wote mlikotoka, kitu chochote mlichotoa Mungu akakiongeze zaidi na zaidi. Mungu azidi kuwabariki. Mama asante, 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 asante sana.
Halo, msimone kaka yangu anaongea sana. Huyo manake anataka awe padre. Kwa hiyo ana elementi zile za upadre bado. Kwa hiyo nakushukuru sana brother wangu, nakushukuru sana mama, kwa pamoja familia ya Mr. Kwirinus Mapunda tunawashukuru sana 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 sana. Tunakupenda sana mama yetu. Mungu akupe maisha marefu mama yangu.
Makofi mengi na vigelegele kwa kaka studio. Unashika na mimi. Ujue mtoto wa mtu mmoja lakini wa wote. Huyu kaka leo ni mfanyakazi wa serikali lakini anatutunza na sisi wote. Makofi mengi na vigelegele kwao. Studio wanarudisha namna hiyo. Twende tunarudisha. Okay, ambatana kaka Boni wa ukweli, kaka safi. Asante. Unarudisha. Chapa namna hiyo. Asante sana.
Kaka vyana kaka Dennis uko wapi kama